E bana, kutokana na kile kitendo ambacho alikifanya Zari the Boss Lady nyumbani kwake kipande cha South Africa pale Johannesburg, kiliweza kuwapa moyo watu tofauti tofauti na kuweza kuona kwamba kweli inawezekana na ni kitu ambacho ni muhimu haswa katika mwezi mtukufu kama huu hapa. So kilichofanyika this time around ameweza kukifanya Zuchu na ameweza kufanya kufuru ambayo ni kubwa sana, japokuwa imeleta mtafaruku pia kutokana na kwamba ameweza kuonekana pia mtu ambaye yuko na ajira naye pale katika eneo kama lile la nyumbani kwake. So ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea? Stick around hapa hapa Hot Data 24. Ni mambo mengi sana ambayo yameweza kuhappen pale. E bana, siku ya jana Zuchu aliweza kualika watu tofauti tofauti kuja kupata iftari pale nyumbani kwake, lakini moja kati ya watu ambao walionekana wakizengezengea kuweza kutokea pale basi ni Mange Kimambi ambaye huyo ni mgomvi mkubwa sana haswa wa Zuchu kutokana na kwamba amekuwa akimwongelea vibaya sana haswa katika social media platform mbalimbali, lakini pia amekuwa akitamka baadhi ya mambo mengi sana ambayo akimuhit kwa asilimia kubwa sana Zuchu katika negative way, na imekuwa akileta pia madhara makubwa sana haswa ugomvi na vitu kama hivyo, mwisho wa siku pia kumsababishia pia hata brand pia ya Zuchu kuweza kuwa inachafuka mara kwa mara. So hiki ni kitu ambacho of course Zuchu alikuwa anakihate kwa kipindi cha muda mrefu sana, na hivi karibuni pia wakaweza kuingia katika mgogoro ambao ulikuwa ni mkubwa kidogo, baada ya Mange Kimambi kuweza kuelezea mambo mengi sana kuhusiana na Zuchu, lakini yote yalikuwepo katika namna ambayo ni ya negative kwa asilimia kubwa sana. So hiki kitu bwana kiliweza kumboa sana Zuchu, lakini pia hata familia pia Diamond Platnumz. Lakini kwa mwisho wa siku, siku ya jana bwana, imekuwa ni ya kitofauti zaidi baada ya watu wengi kuweza kushuhudia na kuweza kumuona kwa mara ya kwanza Mange Kimambi kuweza kukanyaga katika mjengo ambao anaishi Zuchu. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kitofauti na watu wengi walitaka kujua kwamba ni reaction gani ambayo inaweza ikatokea, lakini kumbe Zuchu kutokana na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia kutokana na yale maneno ambayo alikuwa anazungumza Mange Kimambi kwa asilimia kubwa sana kwamba ataweza kuvujisha more seals, siri nyingi zaidi ambazo anazi own za Zuchu. So Zuchu ilibidi apite kidogo mlango wa nyuma kuweza kusolve ili tatizo, na mwisho wa siku, siku ya jana akaweza kumwalika katika iftari waweze kupata pamoja, na ile ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba wamejaribu kutaka kusolve baadhi ya vitu ili kuhakikisha kwamba basi isilete madhara makubwa hapo baadaye, kwa sababu pindi ambapo wakiwa wapo katika mgogoro zaidi, kumbuka Ramadhani itaisha, na mwisho wa siku ikiisha, obvious kila kitu kinaweza kikarudi pale pale ambako kilikuwa, ikimaanisha kwamba artist wataendelea kutoa mziki, lakini pia Mange Kimambi ataendelea kuproceed kutoa habari, so anaweza akatoa pia bomu la habari ambalo linaweza likachafua, lakini pia brand yake ikaweza kuharibika kwa asilimia kubwa sana, na mwisho wa siku pia kuweza kufanya pia biashara yake ishindwe kuwa vizuri kwa this time. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, imekuwa ni siku ambayo ilikuwa ya tofauti zaidi kwa sababu haikutarajiwa kuweza kuonekana Mange Kimambi katika eneo kama lile, kutokana na kwamba amekuwa na ugomvi mkubwa sana, na ndio moja kati ya habari ambayo ni kubwa zaidi inayo trend this time around, kwa sababu hawa watu wamekuwa kama paka na panya hivyo, wakikutana lazima waweze kugombana, lakini kwa siku ya jana inaonekana Zuchu aliweza kujishusha kwa asilimia kubwa sana ili kuweza kuufuta ule ugomvi ambao walikuwa nao na mwisho wa siku kujenga build up nyingine, lakini pia ushirikiano ambao utakuwa mwingine zaidi kuimarisha katika sekta zao ambazo kila mmoja yupo katika sekta ya uimbaji, lakini pia katika sekta ya uhabarishaji. Hii kitu bwana imeweza kumshtua pia hata Diamond Platnumz kwa sababu ilikuwa kama surprise kwake. Hakutarajia kuweza kumuona Mange Kimambi katika eneo kama lile, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa wana advantage lakini wana disadvantage pia kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Mange Kimambi akimwongelea Diamond Platnumz Anaendelea kufanya jina lake liendelee ku stay alive katika midomo ya watu, lakini ile news ambayo anakuwa anaitoa au ile habari ambayo anakuwa anaitoa kuhusiana na Diamond Platnumz inakuwa imecarry impact ambayo inakuwa sio nzuri, kwa sababu ni habari ambayo inakuwa ni negative way, na mwisho wa siku inaenda ku distort pia hata mindset za watu kushindwa kuendelea kubelieve kile kitu ambacho anakuwa anakideliver Diamond Platnumz, hasa katika mziki wake au kitu chochote ambacho anakuwa anakiongea, either katika means ya kuweza kupromote mziki wake na kufanya kitu chochote ili kuhakikisha kwamba basi money zinaendelea kuflows katika mfuko wake, pesa zinaendelea kuflows katika system yake ambayo anakuwa ameitarget. So hichi ni kitu ambacho of course kimeweza kumshtua sana pindi kuweza kumkuta pale, kwa sababu yeye ni wajibu wake kwenda kwa Zuchu kuweza kupata iftar, kwa sababu yule ni mpenzi wake, so ni muhimu sana kuweza kufika pale, lakini kuweza kukutana na Mange Kimambi imekuwa ni kesi nyingine zaidi, na imeweza kumfanya pia aweze kushtuka na kuweza kuona kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Huenda pia ikawa ni plani ya Mange Kimambi kuweza kutafuta drama nyingine ya kuweza kuitengenezea kick, na mwisho siku akaendelea kutrend na kutengeneza maokoto mengi zaidi, hasa kwenye app zake mbalimbali ambazo kwa anazitegemea. So hiki ni kitu ambacho of course kimeweza kushtusha watu wengi sana kuweza kumuona pale, kwa sababu wengi wao wanamjua kwamba ni mtu fulani ambaye akiwepo eneo basi lolote lazima atafute news yoyote ili iweze kumsaidia hapo baadaye. Na mwisho wa siku pia wengine wakaanza kulicall labda amefika katika eneo lile pale la Zuchu ili kuweza kutafuta reference nyingine zaidi ili kuweza kutengeneza baadhi ya content zake ambazo baadaye huko anaweza akazitumia kama defense yake mwisho wa siku kumwataki Zuchu tena. So asilimia kubwa Zuchu inabidi aishi kwa akili sana, haswa na Mange Kimambi, kwa sababu ni mtu ambaye kila kitu anachokiona anaona ni opportunity kwake kuweza kuitumia ili iweze kumsaidia hapo baadaye. And this time around tumeona kwamba ni mtu ambaye haishi sana Tanzania, anaishi USA na mara nyingi anatoka sana nje, kutokana na kwamba ameona kwamba news ambazo yuko nazo this time around ambazo anazitoa zimekuwa ni heavyweight sana, na mwisho wa siku zinawahiti watu na watu wengi wanakuwa wana panic. So mwisho wa siku wanaweza kachukua hatua mbaya hata kuweza kumwattack na mwisho wa siku kuweza kumfanyia vitu vibaya. Ndio maana amekuwa akiripoti vitu vyake vingi, lakini yeye hayupo hapa Tanzania, yupo zake nje ya Tanzania akiendelea kupiga mipunga kutoka hapa Tanzania kupitia app yake ya Mange Kimambi app. So ni kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili, ila moyo alioonyesha Zuchu kwa siku ya jana inaonekana kabisa kwamba ni moyo fulani wa kuhitaji kuweza kubargain na kukaa pamoja na kusettle na kuweka mambo yakakaa vizuri katika namna ambayo inakuwa ni sahihi zaidi kuliko kuendelea kustick around katika magomvi, kuendelea kugombana na vitu kama hivyo ambavyo of course vinakuwa so vizuri kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mkiendelea kustick katika magomvi ndio kama hivyo news zinakuwa zina drop out ambazo zinakuwa sio nzuri na zinakuwa zina athari kubwa sana hasa katika brand, hasa katika music, lakini pia katika career kiujumla ambayo msanii anakuwepo kama Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana imeweza kufanya pia hata Mange Kimambi sometimes akiwa anaulizwa baadhi ya maswali na watu amekuwa akireact kwamba kwa hivi sasa wanahitajika kusolve migogoro yao ambayo walikuwa nayo, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho anaendelea kustick ni kwamba Zuchu ni news kwake, Zuchu ni habari kwake. Kwa hiyo hawezi akaacha kumwongelea Zuchu kwa namna yoyote, kwa sababu ndipo ambapo ugari wake ulipo, kwa sababu akiacha kumwongelea Zuchu obvious, basi atakuwa atalala na njaa, ataishi na njaa, atakosa ule mkate ambao alikuwa anautarajia kuweza kuupata kwa kipindi cha muda mrefu, ule mkate ambao alikuwa anautengeneza kwa kipindi cha muda mrefu. So hichi ni kitu ambacho kwake anaona kwamba hakitowezekana, lakini kitu ambacho labda anaweza kakipunguza ni kwamba tu kuto kumwattack sana kwa kuongea sana kuhusiana na yeye kila muda, lakini kama akifanya kitu ambacho kitakuwa sio sawa, basi yeye obvious atakiongelea, kwa sababu yeye ni mtu wa habari, anatoa news kwa watu, anawahabarisha watu kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea, haswa kwa ma celebrities, wasanii wakubwa ambao wapo katika ni ma public figure ambao watu wengi wana Kama ni role model wao kulingana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ambavyo vimekuwa vikiinspire pia watu wengine. So kwa Mange Kimambi hajaona shaka kabisa kuweza kupunguza kasi, lakini sio kuacha kumwongelea Zuchu katika namna kama hiyo, kwa sababu akishindwa kumwongelea Zuchu obvious atakuwa ameshindwa 100% kuweza kutafuta pesa, kwa sababu maisha yanabidi yaendelee. So yeye ni anamuona Zuchu katika engo ya pesa, lakini Zuchu anamuona Mange Kimambi katika engo ya mtu ambaye anachafua biashara yake kwa asilimia kubwa sana. So hapo ndipo ambapo utofauti ulipo kati ya Zuchu na Mange Kimambi, lakini all in all wote wapo katika industry ambayo inaendelea kuwafanya pia watu wa be entertained katika kila engo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.